This is BMTV online channel.
Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, jina langu ni Salum Kaurata, na kama nilivyokuambia mwanzo tupo Tanga hapa, na sijaweza kufika Tanga bila kutembelea familia ya Rakim Dogo Kagere na mama yake. Nimekutana nao hapa na wanafanya nao mazungumzo mawili matatu. Rakim, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Eh, nipo poa.
Mama, shikamoo.
Marhaba baba.
Habari za siku nyingi.
Salama, karibu.
Asante sana.
Karibu.
Nashukuru. Kwanza mama, nianze na wewe kabla ya Rakimu. Mara kwanza nilivyokuja hapa Simba ilikuwa imetoka kufungwa goli 1-0 na Yanga katika mchezo wa ligi kuu. Lakini juzi tu Simba imeweza kulipa kisasi katika kombe la FA kwa kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 4-1. Nyumbani palikuwaje?
Nyumbani palikuwa patoshi ukweli, kwa sababu nadhani asubuhi yake Rakimu alikuwa mnyonge sana, kwa sababu mimi na kakake tulivaa jezi na tulikuwa tunamshabikia ile, tuna uhakika wa kushinda kwa sababu tushajua kama Simba ni vibonde wetu. Kwa hiyo tulimnyanyasa sana ile asubuhi, na kitaka kukaa na sisi tunamsukuma, tunafanyaje hivyo. Alihimili, alikuwa ikakotafu kidogo, yani ni kabishi, lakini ikawa hivyo yani. Sasa wakati wa mpira ulipofika, ilibidi tuwe wapole kiukweli. Baada ya kuanza tunazidiwa, mimi nilivumilia, lakini nadhani kaka yake alishindwa kuvumilia, ikabidi akavae hata jezi, akavae fulana
Alivua.
ikabidi asaliti chama aende akavae fulana nyingine kwa ndani, na akakimbia kabisa ile mazingira. Mimi of course nilikaa pale sebleni, unakuwa unapata hasira kwa sababu ukiangalia mtoto mdogo ni mwanao mdogo, anakusuta anakuzombea, lakini sasa kutokana kwamba ni furaha kwetu ule utani, kwa kifupi kwamba hanitukani wala havuki mipaka kwa kusema maneno yani, lakini kunizomea ni hali ya mchezo. Kwa hiyo unavumilia, ila wakati mwingine unatamani umslap hata kofi, yani kwamba umtandike kofi, lakini sasa wasema nitajicheka mimi mwenyewe kwamba hau nimpige mtoto. Kwa hiyo ilikuwa fani. Mwisho wa siku niliamua kwenda kulala mapema, nikamwacha sababu alikuwa na kera kiukweli.
Hapo mwanzo umesema mlijiamini kabla ya mechi kuwa mtaibuka na ushindi kwa sababu Simba ni vibonde wenu. Wakati tunajua Simba tayari walikuwa wanaongoza ligi. Alafu ukiangalia michezo kadhaa kabla mchezo ule wa kuwafunga nyinyi wale goli 1, walikuwa wamewafunga michezo kadhaa miwili mitatu hivi. Sasa mlijiamini vipi? Kipi kilichowapa kujiamini huko?
Mimi nadhani naweza kusema kwamba hata huko nyuma tulipokuwa tunafunga, ilikuwa mechi nyingine za nyuma inawezekana tukaharibu, lakini nahisi kama wachezaji wetu waga mara nyingi kwa mechi ya Simba na Yanga wanakuwa wanapania zaidi. Kwa hiyo tukawa tunajiaminisha kwa sababu ni mechi ambayo kwetu yani afadhali, yani tunaona ni sifa sana kuifunga Simba, umeona. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika kwa vyovyote vile wachezaji lazima watacheza kwa nguvu zote ili kuhakikisha wanaifunga Simba.
Sasa kipi ulichokiona ambacho kilisababisha mpaka mkapoteza? Sababu ni nini?
Kiukweli seriously sijajua, yani sijajua kama ni uzembe, I don't know, lakini nadhani ni sehemu ya mchezo. Yeah. Kwamba leo unaweza kashinda huyu, kesho kashinda yule.
Naona nakutania kidogo.
Hivyo nimeshamzoea.
Lakini tulishuhudia katika mchezo ule matukio kadhaa, ikiwemo tukio kubwa kabisa lililoteka hisia za watu na mitandaoni, tukio la Bernard Morrison kuweza kutoka kutofanyiwa sabu na yeye kuamua kutoka moja kwa moja. Unalizungumziaje wewe na mashabiki wa Yanga?
Ile ni utovu wa nidhamu mimi nadhani kiukweli. Yaani kwa hata sisi tunafanya kazi, wakati mwingine unaweza bosi akakufanya kitu au whatever, lakini unakuwa na nidhamu. Ile ni nidhamu. Nadhani imemshushia hadhi yake kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mimi nadhani as a team au hata mashabiki, mkifungwa mnakuwa pamoja na mkishinda pia mnakuwa pamoja, umenielewa? Yaani ni umoja. Kwa hiyo kitendo alichokifanya ni utovu wa nidhamu. Na nadhani pia ametuletea matatizo. Sababu mimi kesho yake Rakimu alikuwa anasema mmezoea Meru sana anatembea juu ya mpira, lakini leo katembea kwenye boda boda leo.
Eh,
Kaondoka na boda boda leo. Unaona? Kwa hiyo kasababisha tena utani mwingine, umenielewa? Kwa hiyo anazidi kutufanyia mambo kama magumu, hasira zikawa zinazidi sasa.
Sasa baadhi ya mashabiki wanasema aondoke, hawamtaki tena. Wewe unazungumziaje? Abaki aondoke?
Mi anaweza kuondoka kwa sababu mimi nadhani timu ina wachezaji wengi, unajua. Alafu lazima katika kazi yoyote uwe na nidhamu. Yaani nidhamu ni kipaumbele katika kazi ya aina yoyote. Hata kama ni mfanyakazi mzuri sana, lakini kama huna nidhamu huwezi kuwa mtendaji mzuri wa kazi. Kwa hiyo mimi nadhani kama ameona, inawezekana ameona Yanga sio sehemu sahihi, kwa hiyo wanamforce kuwepo. So wanatakiwa wampe uhuru wa kile ambacho Kwa sababu mwanzoni hakuwa hivyo, alikuwa yuko happy. Sasa inawezekana mnamforce, kwa hiyo haiko happy. Kwa hiyo wamruhusu.
Na pia mama anakubali, ujue kwa sababu gani? Pia hawezi kumkubali tu mchezaji mmoja, lakini waambie tuliwafunga ngapi?
Wewe vipi? Niache mimi nakufunga.
Tuliwafunga 4-0.
Rakim, 4-1.
4-1.
Rakim, matokeo ya ushindi wa goli 4-1 dhidi ya watani wenu Yanga uliyapokeaje?
Tena niliyapokea vizuri. Kila masaa alikuwa na watania, nimelala na furaha pale. Na kuna marafiki zangu wa Yanga walikuwa wananiambia hivi, omba Mungu tusitoke draw, tukitoka draw tunakuja kukuchapa. Sasa tuwaambie walinichapa au hawakunichapa?
Wewe ndio ulienda kuwachapa.
Mimi ndio nilienda kuwachapa.
Ni mchezaji gani siku ile ambaye alikufurahisha zaidi?
Kusema ukweli wangu wote walinifurahisha, walicheza vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi tumetoka salama na tumeshinda.
Lakini siku ile wakati tunazungumza mara ya mwisho tulivyoongea kufanya interview, upande wa kaka yako alizungumzia kuhusu Bernard Morrison aling'aa kuliko Miquissone. Sasa mchezo wa pili unaonaje kiwango cha Luis Miquissone? Konde Boy.
Kiwango cha Luis Miquissone mimi nasema ni kizuri. Yule mzee wa kupiga chenga yule Luis Miquissone, Konde Boy.
Konde Boy.
Mwenyewe Baraka Mpenda anamuita Konde Boy. Anamaanisha mzee wa kupiga chenga. Mimi naona anafanya vizuri sana na msifu kusema kweli wangu.
Yeah. Na mama ametupa taarifa kuwa leo ulienda kuonana na Meddie Kagere, alikuita. Ulienda kuzungumza naye nini? Alichokuambia, siri gani alikupa Meddie?
Alinipa siri. Kwanza namshukuru sana, aliniita kwa sababu ya kunipa zawadi, na zawadi yenyewe ni hizi hapa, njumu.
Viatu.
Viatu njumu.
Ndio alienda kukupa hiyo.
Namshukuru sana kwa kunipa njumu, tena namshukuru.
Ulimwambia kununulie njumu, zawadi ya njumu au ilikuwaje?
Ndio nilimuomba sana, nilimuomba aninunulie, na bahati nzuri kusema kweli wangu namshukuru akatimiza.
Akatimiza ahadi. Ahadi. Mama, swala la Meddie Kagere kumpa mwanao viatu vya mpira unalizungumziaje kwanza?
Mimi nadhani namshukuru kwanza kwa sababu Kagere amekuwa ni role model wake. Lakini role model nadhani kwa sababu tu anakaa mbalimbali, lakini kama angekuwa naye karibu nadhani pia angefuata nyayo nyingi sana za Kagere. Lakini kwa sasa hivi anamsupport kila mtoto anachomwambia. Mimi unajua nahisi wanaona kama nadharau fulani. Mimi ni mama, sawa, na kama ni mama najitahidi sana kubeba na ubaba kwa sababu baba yao anakaa mbali na watoto wangu. Kwa hiyo sasa wakati mwingine kuna vitu vingine sio kwamba utamani kumnunulia mtoto, unatamani, lakini kuna vitu ambavyo vina umuhimu zaidi unahisi kuliko hivyo. Kwa hiyo akiona mimi namdharau mwenyewe ana sehemu zake ambazo anakimbilia. Kwa hiyo nadhani alimwambia Kagere, alimuuliza mbona unacheza mpira hivi? Akamwambia na mashabiki wengi wanakuwa wanamuuliza umecheza, mbona unacheza na raba za kawaida? Anambia sina njumu. Kwa hiyo nadhani pia akaona ni wakati sahihi wa kumletea mtoto njumu. Kwa hiyo jana tulienda uwanjani Mkwakwani, tulienda tu kwenye mazoezi. Niseme kutoka kwenye moyo wangu, nawashukuru sana uongozi wa Simba, management nzima, meneja, wale makocha, nawashukuru sana kwa sababu hata ukienda naye kiwanjani, Rakim ni mtu ambaye wanamtambua vizuri sana. Yaani mimi nilikaa nyuma senyewe, lakini yeye moja kwa moja aliingia mpaka ndani ya uwanja na akashuhudia, aliruhusia yani kabisa, yani akakaa kwenye benchi la wachezaji pale la ufundi. Walivyomaliza makocha wakaja kumsalimia, wachezaji wakamsalimia, wakamhagi. Kwa hilo kwanza nawashukuru. Kwa hiyo jana nilimpeleka, lakini baadaye meneja akasema Rakim hajagusa kombe. Nikamwambia hajapata. Kwa akasema unaweza ukamleta kesho? Nikamwambia yes, nitamleta. Naomba na mimi hiyo nafasi. Akasema basi sawa, njoo muda kabla ya saa 6. Kweli namshukuru yule kaka, nadhani anaitwa Patrick, eh?
Patrick Rweyemamu.
Yes, namshukuru sana from my heart, yani seriously. Na kweli nilifika Kagere akatoka na akaja akakaa na mtoto muda mrefu, wameongea vitu vingi, alikuwa anamuinsist sana kuhusu shule, akamwambia soma sana Rakimu, fanya mazoezi. Na yeye Rakimu naye akamgeuzia upande mwingine Kagere. Akamwambia Kagere, na wewe nataka nikuulize una swali? Unaona, Kagere akamwambia yes, na swali.
Na kama unataka ni prove kwako niko tayari. Mimi nikawashangaa, wakatoka wakaenda mpaka chumbani kwa Kagere. Wakafika chumbani kwa Kagere, Kagere akamuonyesha kanzu, akamuonyesha mswala, akamuonyesha na tasbihi, akamwambia hivi vitu ndo naswali. Kwa hiyo Rakimu akawa happy kwa sababu Rakimu ni mtu anapenda dini. Kwa hiyo akarudi akamwambia mama, it's true, leo nimeprove Kagere ana swali. Yaani nimefurahi kwa hata nikiswali na mimi najua Kagere ana swali. Kwa hiyo akaja tuletea zawadi, akasema nimeletea Rakimu zawadi. So na appreciate na mshukuru sana.
Sasa mama, najua wewe ni shabiki wa Yanga, mwanao shabiki wa Simba. Sasa pale bwana meneja Patrick Rweyemamu alivyoleta lile kombe, ulijisikiaje wewe kama shabiki wa Yanga?
Nimeliangalia kwa macho kiukweli. Nimeliangalia kwa macho na wakaniambia piga picha, nikamwambia no, siipigi picha.
Kwa nini?
Na wajua mashabiki wa Simba watapata cha kuongea. Yaani nikipiga na ile picha watapata sana kitu cha kuongea.
Kwani hata wakiongea lakini wewe si mradi umelishika, umeliona mama?
Sina shobo nalo wakaenda.
Kwa sababu
Kwani ushawahi kupiga nalo picha?
Wala sijawahi.
Hujawahi. Lakini kuna shabiki wa Yanga tuliona picha yake, yeye uzalendo ulimshinda katika mechi ya Simba na Alliance, aliweza kupiga nalo picha.
Sasa wewe umesema wewe uzalendo ulimshinda, lakini mimi uzalendo bado ninao kwa timu yangu. Yes.
Lakini pia msemaji wa Simba Dela Boss Haji Sunday Manara, yeye kasema kuna miaka 10 zaidi ya wao Simba kulichukua kombe hili. Sasa kweli kuna matarajio hapo?
Time will tell.
Kipi kinakupa imani hiyo? Time will tell.
Kwa maneno, unajua kuongea maneno unaweza kuongea kitu chochote. Hata sisi mwaka jana tuliongea kwa mwaka huu tunachukua kombe lakini hatukuchukua. Kwa chochote kinaweza kutokea. Ule ni mchezo. Chochote.
ndo amesema hivi hajachukua kombe kwa sababu hawaiwezi Simba na hawana uwezo wa kuchukua kombe siku zote zote.
Kwani Rakimu, Simba pekee yake ndio inatufanya tupate point?
Nini?
Simba pekee yake ndio tukicheza nao tunapata point za kuchukua kombe?
Mkishinda.
Sio Simba peke yake. Tuna game nyingi kama kuharibu, tulianza kuharibu labda kuanzia mwanzo. Lakini sio kwa sababu ya Simba tu. Umeelewa? Sio kwa sababu ya Simba, tuliharibu kuanzia mwanzo kwa game nyingine. Lakini game za Simba tunacheza mara ngapi kwa mwaka? Haziwezi kutufanya sisi tuchukue kombe tusichukue kombe. Hivyo ni vitu vingine, huo ni ushabiki wako, lakini sisi kuchukua kombe tunaweza tukadhibiti timu nyingine na tukachukua kombe kupitia wao. Sio lazima tuchukue kombe kupitia Simba.
Na pia mama, mimi nakwambia hivi, mi bora tu uhame Simba, uhame Yanga.
Mimi Simba sitahama Yanga babangu. Kama wewe ulivyonikatalia kuhama Simba, ulivyonisaliti, na mimi pia umenikuta na chama langu, na mimi pia siwezi kuhama Simba.
Hama.
Niambie kwa sababu gani sasa?
Sasa mama, kwa nini unakataa kuhama? Mwanao anakuambia kuhama wakati umesema bibi yake alikuwa Yanga, lakini yeye kaamua kumfuata mjukuu wake kwenda Simba.
Huyo ni bibi na mjukuu. Mimi ni mama na mtoto. Ye kama yeye
Kwanza tuambie story ilikuwaje mpaka bibi kaamua kuhama zaidi.
I don't know, angekuwepo mwenyewe labda angeeleza, bahati mbaya umemkuta hayupo. Lakini hapa katikati tuliona anaongea Zonya, mimi nilikuwaga Yanga lakini sasa hivi mwenzangu nimeenda kwa Kim. Nikamwambia mbona unahama tena kwa Kim? Akasema mwenzangu nimekubali Simba na mjukuu wangu ananishawishi. Nikacheka sana. Kwa hiyo hata jana juzi alinipigia simu, vipi Kimu? Muulize ataenda Simba. Ningekuwa ningewe naambia wala usingemsindikiza. Mwacheni aende, ni kwamba amerudi kwa mjukuu wake. Sijui kama ni mapenzi ya ubibi na nani au pia, lakini nimekuwa nikimwona anafuatilia watu wa Simba labda kwa sababu ya nini ya Kimu anavyotaja taja. Ila hilo limetoka hata kwangu. Mimi ni mpenzi wa Yanga. Niongee ile kweli kabisa kutoka moyoni. Ni toka udogo wangu nasema ni mpenzi wa Yanga, lakini nilikuwa sijui mpira au sishiki wachezaji. Kama ni ile tu nasema mimi mshabiki wa Yanga, yaani iko hivyo. Lakini sio ule wa kufuatilia mchezaji fulani mchezaji fulani hivyo. Ila naweza kusema nakaa najua wachezaji wengi wa Simba sasa hivi kuliko hata wa Yanga. Kutokana na kelele za Rakimu, umeelewa? Yule ni fulani, yule ni fulani, yule fulani. Mimi naweza kukutana na wachezaji wa Yanga baadhi na nisiwajue, lakini wa Simba nikikutana nao nawajua. Inawezekana wao kutokana pia na mapenzi kwa mtoto wangu. Kwa sababu mzazi yote ambaye anaona mtu yote anampenda mtoto wake, naye atampenda. Kwa hiyo inawezekana tuna ule usimba na uyanga, lakini ninapokutana na wachezaji wa Simba na feel comfortable kwa sababu wao wanampenda sana mtoto wangu.
Sasa ili Yanga ifanye vizuri msimu ujao, unahisi maboresho gani yafanyike katika usajili?
Tadanganya pia. Wao viongozi wanajua wapi waboreshe, wapi walikosea na hapa mimi kwa kweli ni mshabiki tu, lakini kufuatilia hapa pana upungufu huu nitadanganya. Yeah.
Rakimu, sasa katika kuimarisha kikosi chenu cha Simba, unaona wapi kuongezwa, kwa sababu mnaenda kucheza kimataifa sasa hivi, klabu bingwa barani Afrika msimu ujao mnaenda kucheza kimataifa sasa hivi, wapi wachezaji gani wasajiliwe, wapi kuongezwe, wapi kupunguzwe?
Mimi Cha kwanza mimi sijui. Kwanza pia mimi sio kocha, kocha ndo anaochagua siku zote katika mpira. Nani haingie na nani akae benchi. Mimi sio kocha, mimi kazi yangu tu ushabiki na kuhamasisha washabiki waje kwa wingi leo ili tuweze wachezaji wetu waweze kupata nguvu na washinde inshallah.
Neno lako sasa kwa bosi wa Simba Mohamed Dewji, neno lako ni lipi kuelekea msimu ujao?
Neno langu kuelekea msimu mjao, ahamishe, yani si ahamishe bali yani afanye vizuri ili wachezaji wapate nguvu za kuingia uwanjani na kuchukua kombe tena na tushinde katika kila mechi. Mimi hapo nitashukuru na nitamshukuru pia kocha kwa sababu kocha ameinua maamuzi mazuri.
Na tarehe 2 mnaenda kucheza katika fainali ya kombe la FA na Namungo. Je, muachie nao muende nyinyi wote kimataifa au?
Nini? Tuachie kati si hapa wenyewe tunataka kombe.
Sasa nyinyi si mshachukua la VPL lile la ligi.
Hata kama tumechukua tunataka kombe lingine. Hatutoachia Namungo hata kama mechi zipo nyingi, lakini hatutoachia Namungo. Namungo tutafanya kila juhudi ili tuwashinde.
Kwa hiyo unamwambia kocha apange kikosi kile kile mziki mnene.
Na yeye namwambia kocha apange kosi kile kile mziki mnene ili tuwafunge Namungo kama tulivyowafunga Young Africa.
Kwa hiyo mnataka mwafunge tena Namungo goli nyingi.
Tena tano kama tulivyowafunga Yanga.
Kwa nini sasa goli 5 zote hizo? Hasira zote mnawamalizia. Wamefanya nini Namungo?
Sisi wenyewe pia tunataka kombe, sie wao tu wanataka kombe. Sisi wenyewe pia tunataka kombe. Roho yetu yote Simba ipo kwenye kombe. Tuchukue ushindi, tuchukue ubingwa, afu tuchukue kombe. Hapo Yanga sasa ndo atakapojua kwamba Simba ni timu kubwa duniani kuliko Yanga.
Kwa hiyo Yanga timu ya wananchi sio kubwa, Simba ndio timu kubwa duniani.
Simba ndo timu kubwa.
Mama, neno lako la mwisho.
Sina neno kikweli. Mimi naomba tu tuwe na afya njema, ushabiki sio uadui. Tuendelee kushabikia timu zetu kwa furaha, ni sehemu ya chachu ya furaha, yani utani, hivyo tuwe tuna amani basi.
Umemwangalia mwanao Rakimu wakati anasema Simba ni timu kubwa duniani kuliko Yanga. Ukafurahi kidogo, ni kweli?
Nimefurahi kwa sababu unajua napenda passion yake, yani ile confidence yake anavyojiamini kuitetea timu yake. Yani namuona ni mtoto ambaye ni hodari yani kale.
Yeah, anajiamini.
Kwa hiyo ya anajiamini. Kwa hiyo namwangalia wakati mwingine afu najiuliza hivi ni wangu mimi au yani, afu wakati mwingine najiuliza katoa wapi ujasiri hivi. Kwa hiyo namwangalia. Kwa hiyo ni hivyo tu, sio kwa ajili ya kitu kingine.
Pia siku zote nani atakayeiweza Simba? Mimi nakushauri tu mamangu uame Yanga ili uje kupata raha Simba. Utapata raha, raha si nchi hii. Hamna mtu anayeweza Simba kati ya mechi zote.
Baba, mimi furaha yangu iko Yanga, kama wewe furaha yako ambavyo iko Simba. Kupanga siku zote ni kuchagua, na tulishakubaliana kila mtu aheshimu maamuzi ya mwenzie. Nadhani tulishakubaliana hilo. Anayependa Simba aendelee kupenda Simba, anayependa Yanga aendelee, kwa sababu unaponilazimisha kwenda Simba nitakuwa ni mnafiki. Kwa maana naenda Simba kwa sababu let's say wewe unapendwa na mashabiki wa Simba, umeelewa? Naenda Simba kwa sababu wewe umekuwa maarufu kupitia Simba. Naenda Simba kwa sababu nimekuiga, lakini nitakuwa ni mnafiki kutoka moyoni mwangu. Tayari ninaipenda timu nyingine, umeelewa, Yanga. Kwa siwezi kujidanganya mimi nafsi yangu kwa kukufurahisha wewe. Kama ambavyo wewe huwezi kunidanganya mimi kwa kunifurahisha, na mamangu ni Yanga na mimi nakuwa Yanga. Unanifurahisha tu mimi, lakini ndani ya nafsi yako hauna furaha, umeelewa? Unaipenda Simba. Kwa hiyo mimi naheshimu furaha yako wewe, na wewe heshimu furaha yangu. Furaha yangu mimi ni Yanga babangu.
Itabidi tu uame Simba mamangu.
Mimi
Tena itabidi, itabidi, itabidi.
kwa sababu unanipa hela, unanipa ugali. Hivyo mpaka ukaniambia itabidi.
Sikupi hela wala ugali.
Basi siami.
Utahama.
Asanteni sana.
Asante sana baba.
Nitamlazimisha huyu mpaka ahame Simba, ahame Yanga. Siku moja nikipata hela nitamnunulia jezi ya Simba afu nitamvalisha.
Inshallah.
Mama, utakubali kuivaa?
Yaani naivaa niende wapi yani wakati huu?
Hata hapa
Utaenda mjini tena na kupitisha kabisa na toroli.
Why unanipitisha yani kwa nini?
hata sokoni ukiwa na jezi ya Simba.
Kwa nini yani why unakuwa na namna hiyo? Bado unakuwa uheshimu furaha yangu. Kwani wewe hupendi mimi niwe na furaha?
Napenda sana.
Basi kama unapenda mimi niwe na furaha, natakiwa nifanye kile kitu ambacho mimi ninakifurahisha. Unaposema hivyo ni kwamba unanitisha, kwa sababu ina maana kwamba siku mimi nikiwa labda nimezeeka, wewe unatakiwa uninunulie mimi nguo. Utanilazimisha kuvaa nguo ya Simba kwa sababu tu unaninunulia wewe nguo? Basi haitakuwa sahihi. Kama ambavyo mimi sasa hivi wewe huna uwezo wa kununulia mimi nguo, mimi nakununulia ile nguo unayoitaka wewe, sina kununulia nguo ya Simba.
Ndiyo najua.
Basi unapaswa kuheshimu maamuzi yangu, unapaswa kuhesabu furaha yangu, kwa sababu unajua mamangu furaha yake ni Yanga. Kwa popote unapokuta kitu cha Yanga lazima uniletee. Mimi nikitembea barabarani nikikuta kitu chochote Simba, nakuletea sikuletei?
Unaletea.
Nakuletea, kwa sababu naheshimu maamuzi yako, nataka uwe na furaha na naheshimu furaha yako. Kwa hiyo lazima na wewe uheshimu furaha yangu na maamuzi yangu. Promise me that.
I promise. But kidogo tu, yani kidogo tu nisikilize. Amia Simba.
I can't, son.
Please.
Siwezi.
Kwa nini?
Sijaona umuhimu kwa mia Simba. Wewe si uko Simba?
Ujaona muhimu utapata raha tu.
Hata huku unapata raha mwanangu, usiwe na wasiwasi na mimi. Sawa? Haya.
Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, kufika hapo ndo nafika mwisho wa interview yetu hii ya Mama Rakimu na Rakimu mwenyewe maarufu kama Dogo Kagere kutoka hapa nyumbani kwao Tanga.
This is BMTV online channel.